Sasa katika uwanja wa Tanzanite Sports Hub hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hongereni sana kwa matokeo ambayo mmepata siku hii ya leo.
Shukran sana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mwenye kutoa riziki. Riziki ilikuwa upande wetu na tumeipata, tunashukuru, hatuna cha zaidi ya kumshukuru yeye.
Mechi ilikuwa rahisi kwa upande wenu?
Hapana, game ilikuwa tough sana. Ukiangalia wapinzani wao ni game yao ya kwanza, sisi ni game yetu ya pili. Game ya kwanza sisi tulipata matokeo, kwa hivyo lazima alikuwa aje kwa ajili ya kutustopisha. Kwa maana hiyo wapinzani walikuwa vizuri, nisiwe muongo, walikuwa vizuri, ila ndo kwenye kujitoa kwetu tumepata matokeo.
Simu iko chaji.
Asante sana, kila la heri.
Shukran sana, pole na kazi.
Asante. Ni mchezaji wa na captain na hodha wa Vunja Bei FC. Nataka nizungumze hapa na semaji, mambo vipi?
Pepele pepele.
Hongereni sana kwa matokeo.
Merci mingi. Na wakati machi inaendelea, waandaji wa mashindano wao wenyewe wamekiri na tayari wana mpango ya kutupatia kombe wakati mashindano zinaendelea.
Mpango wenu ni kuchukua kombe.
Wakati mchuano zinaendelea, tukaambia tupatie barua rasmi ili tuijadili pale ofisini ili tuone namna gani. Hamna timu ya kuzuia Vunja Bei
Hiyo barua mnataka muijadili ili nini?
asubuhi.
Ili nini?
Ili tujue kwamba tunapokea hiyo kombe, mchuano zinaendelea au tucheze mpaka mwisho, kwa sababu hamna
Kwani kombe mpaka barua?
sisi ndio tunataka watupatie, kwa sababu wametuambia hivi watupatie kombe alafu tuendelee mwisho, kwa sababu wanaona hamna timu ya kutuzuia sisi mama.
UEFA wenyewe kombe hawatoi barua. Je, ndio mnataka barua?
Sasa Samia Cup ndio wamesema wao, sio sisi ndio tunataka wao watupatie kombe alafu tuendelee na mchuano. Timu gani wakati ya mvua tuko nyuma, tunafanya comeback na tunashinda? Hamuna.
Na msipolibeba hilo kombe mnalirudisha?
Mimi nasema hivi, sisi kombe lazima tuchukue.
Okay, bye.
Lazima tuchukue. Merci mama.
Asante. Ni msemaji wa Vunja Bei FC, lakini pia nazungumza na mchezaji wa Nyambaya. Poleni kwa kupoteza kwenye mechi ya leo.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Changamoto ilikuwa wapi?
Nisema mchezo. Wenzetu wamepata nafasi wamezitumia, sisi tumekosa. Ndio kama hivyo.
Pengine inawapa motisha kujiandaa vizuri kuelekea kwenye mechi inayofuata.
Yeah, hii ni first game kwetu. Kwa hiyo tunachukua kama sehemu ya kujifunzia zaidi, lakini tunaahidi kwamba next time tutafanya vizuri zaidi.
Kila laheri.
Asante sana.
Ni mchezaji wa Nyambaya Kago tukizungumza naye, na hii ndio mechi ya mwisho kabisa kwenye michuano ya Samia Cup kwa siku hii ya leo. Hii ni Crown TV chaneli namba 415 kwenye kingamuzi cha Azam. Mimi ni Sara Sarakika, bye bye.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.